Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joseph. Mimi ni kijana ambaye nilipokuwa form 4 nilitumikishwa na nguvu za giza au nilichukuliwa nikapelekwa katika kitengo kinaitwa Freemason, na kule nilitumikishwa katika kazi mbalimbali na nilifanya kazi mbalimbali. Jambo la kwanza nilifanya kazi ya kutoa mimba kwa wamama mahospitalini, tulichukua damu barabarani, njiani, tulifanya ajali, tuliua watu, tulichukua nafsi, na pia nilikuwa kitengo cha kugawa utajiri au kugawa mafanikio kwa vijana, mfano waimbaji, mfano watu wafanya biashara wanataka kuja kuchukua biashara. Kuna pete tunazigawa ambazo zina digrii 33 na mambo mengi hapo. Pia tulifanya vitu vingi vya kuwafarakanisha vijana kwa vijana. Pia tulifanya mambo ya kuwatupa roho kwa wanawake wawe na roho za uzinzi ili kuangusha watu na kuwavuta watu. Tulitupa roho ambazo zitafanya watu wanywe pombe sana, waishi katika dhambi kuliko kumpenda Mungu. Na tulitoa roho nyingine ambazo zitafanya watu wapende pesa kuliko kumpenda Mungu. Na tulituma tena roho nyingine nyingi na sumu nyingine nyingi sana. Mbili tu nizitaje, moja inaitwa Vegonam, nyingine inaitwa Choitanam, ambazo tulizituma hizo. Kwa hiyo tulifanya vitu vingi sana hapo, lakini nimshukuru Mungu au ashukuriwe Mungu ambaye amenitoa mimi kule katika giza, katika shimo ambalo kiukweli ndani yake kwa kuna mateso, kwa kuna vitu vingi na mambo mengi sana. Lakini Mungu amenitoa ambaye ni Yesu Kristo, nimeokoka na Mungu amenikomboa katika giza. Na nia yangu au mzigo wangu ni kwa vijana au kwa watu ambao wako huko ndani, wengine wanatumikishwa na uchawi, wengine wanatumikishwa na Freemason, wengine na mambo mengine hapo na vitu vingine hapo vya kifalme za giza ambazo zipo falme 12 ambazo zinatumikishwa katika hao wachawi. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anaweza kuokoa, anaweza kutenda. Nia yangu ni kuwaomba vijana ambao wako huko ambao wanashindwa kutoka, wengine wanateswa, wengine wametoa kafara za wazazi wao, wengine wanatoa kafara za ndugu, yaani wanashindwa kutoka, lakini yuko Yesu ambaye anaweza kukomboa, anaweza kutoa, anaweza kufariji, anaweza kukupa nia na wewe kuinuka ili kumtumikia katika maisha yaliyo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimshukuru Mungu kwamba yaani ukiingia kule huwezi kutoka, lakini mimi nimetoka na mpaka sasa hivi nipo. Mungu ameniokoa, huyu Yesu amenikomboa na nimetoka kule. Na mzigo wangu mkubwa ni kuelekeza vijana ambao wapo kule, wengine wanatamani kuishi maisha ya kifahari, maisha ambayo yatawasaidia kupita shortcut ambayo ni kuingia kule, kujiunga na kufanya mambo mengine ili waendelee kimaisha. Lakini najua wako wengi, najua vitu vingi, lakini natamani watoke, natamani mtoke na mrudi tena katika kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Na mimi na kanisa langu na mchungaji tupo kukusaidia wewe ambaye unaona ni vigumu kutoka, lakini yuko Yesu ambaye anaweza kukutoa, anaweza kukutoa huko ulipokuwa na ukabadilisha maisha yako, ukabadilisha mtazamo wako na asikufuatilie tena.
Nafikiri umesikia jinsi ambavyo kijana wetu Joseph alivyosema. Ushuhuda wake ni mrefu sana, ni mrefu sana, mambo mengi sana, lakini kwa kifupi tu umeweza kupata picha jinsi ambavyo alichukuliwa akiwa form 4, ni miaka mingi, na akaingizwa katika vyama hivi vya kishetani na akawa anatumika kule. Mambo ambayo ni ya kustaajabu ni jinsi ambavyo walikuwa wanatuma roho kutoka kuzimu, zinakuja duniani, zinaingia kwa wanadamu na zinaanza kuwatumikisha, na wao wakiwa wanazimonita. Kwa mfano, ameeleza jinsi ambavyo walikuwa wanatuma roho za uzinzi na zinawaingia watu na wanaanza kuzini kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Kuna watu wanazini ambao hata wazazi wajaribu kuwaelekeza, hata wakitishiwa hawawezi kubadilika. Mtu mwingine yuko kwenye ndoa, hata akifumaniwa ataomba msamaha, baada ya muda anarudi tena. Mtu hata kama ana familia, ana watoto, ana wazazi, ana jamii inamtegemea, lakini kama ameingiwa na hiyo roho kutoka kuzimu ya uzinzi, huwezi ukamsaidia na hawezi kubadilika, ni mpaka akutane na Yesu. Na najua kuna watu wengi wanatamani kuacha lakini hawawezi, ni mpaka ukutane na Yesu ili aweze kukusaidia kukutenga na hizo roho zilizotumwa kutoka kuzimu. Lakini pia anaeleza walikuwa wanatuma roho za ulevi, wanataka kumkamata mtu, wanataka kumuibia nyota yake, wanataka kuiba hatima yake, wanamtumia roho ya ulevi. Mtu analewa, analewa. Kuna watu wanalewa leo, Anapoteza marafiki, anapoteza ndugu, anapoteza ndoa, haachi. Anatamani kuacha lakini hawezi kuacha. Wengine wanapoteza kazi, anatishiwa kuachishwa kazi lakini bado anaendelea, anaachishwa, anaendelea, mwisho anakuwa barabarani, anakuwa maskini wa kutupa. Kumbe ni roho zimetumwa kutoka kuzimu na hawezi akatoka, ni mpaka ampokee Yesu, Yesu aingie ndani yake avunje hizo roho. Lakini pia anaeleza jinsi ambavyo walikuwa wanatuma roho kutoka kuzimu za kuwafilisi watu, watu wanakuwa maskini. Unafanya kazi kwa bidii, kumbe kila unachokipata wanakiiba. Wamesha kuconnect na kuzimu. Kuna watu wamesha connectiwa na kuzimu, akaunti zao zimekonektiwa na kuzimu, mifuko yao imekonektiwa na kuzimu. Hata afanye kazi kwa bidii kiasi gani, mwisho wa siku kila kitu kinaenda, kinaenda, hafanikiwi, hawezi kupiga hatua. Na roho zingine nyingi ambazo walikuwa wanazituma, na wakizituma watahakikisha wale waliotumiwa hizo roho hawawezi kufanikiwa. Nataka nikwambie, Yesu pekee ndiye anayeweza kukufungua kutoka katika hayo magereza. Kama maisha yako huyaelewi, roho yako huielewi, maisha yako yanaenda mbele yanarudi nyuma, mara umepatana na huyu umegombana na huyu, mara unapanda lakini unashuka, mara unapata lakini huna amani, huna furaha. Kuna uwezekano umetumiwa roho hizo, lakini Yesu anaweza akazivunja na ukawa huru. Yesu anawaweka watu huru. Nataka umkimbilie Yesu sasa. Ninakuomba mkimbilie Yesu sasa akutoe katika hizo roho. Na wengine mshasajiliwa kwenye hivyo vyama, na viko viashiria vingi ambayo huyu kijana anavieleza kwamba ukiona viashiria hivi, wengine wamesajiliwa bila kujua, ufahamu umekamatwa, wameshasajiliwa huko, wanatumika katika giza. Ukiona maisha yako huyaelewi, hebu mkimbilie Yesu sasa. Na kwa neema hii Mungu aliyotupa tukamsaidia kijana, ameokoka, amesimama, ni muombaji sasa, ana mzigo wa kuwatoa watu wengine, na wewe tutakusaidia. Kama kuna namna unaona huelewi, amua kumkimbilia Yesu, na tuko tayari kukusaidia mahali popote ulipo, ili kwamba na wewe utoke katika vifungo vya shetani, uanze kumtumikia Mungu aliye hai, na maisha yako yawe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Kwa wakati mwingine tutaendelea na shuhuda kutoka kwa kijana wetu. Amen.